Na mafanikio sio pesa ambazo unazo.
Mm.
Pesa hazitoshi, kwa sababu kama pesa zinatosha Bakhresa singezalisha kila siku. Lakini jina la Bakhresa hata mtoto mdogo ukimuuliza analijua. Kwa hiyo Bakhresa ndiyo mafanikio, sio ile biashara alokuwa nayo, kwa sababu mtoto wake anaweza kuendeleza au anaweza kuanzisha kitu chake. Kwa hiyo lazima ujijue, ndio hiyo point yangu eh?
Yeah.
Lazima ujue unataka nini, uwe nani, unatakiwa kufanya nini.
Okay. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani? Naomba ujitambulishe kwa mtu ambaye hakufahamu.
Okay. Kwa majina naitwa Fadhila Salo Muhammad Lukongo, natokea Kigamboni na ni mfanya biashara.
Yo. Unafanya biashara gani?
Kwa mimi nafanya biashara, kila biashara, ila biashara zangu ni za halali. Nauza perfumes, nauza dress, nauza magari, yani nafanya biashara nyingi ambayo biashara ambayo nitapata kipato kwa wakati huo.
Yeah.
Siko sehemu moja, yani nafanya kwa ajili ya kupata.
Leo tumefika kwenye event ya Bongo Film Fest na tumejifunza kuanguka ni kuamka.
Kabisa.
Kuanguka ni kuamka. Na pia kuna kauli ambayo imejadiliwa hapa kwamba anzia ulipo. Kwa kijana ambaye ameanguka, anaanziaje hapo alipo?
Asante.
Yeah.
Kuanguka ni kuamka ni neno ambalo lina motivate, linahamasisha sana, kwa sababu kuna watu wameanguka chini, hawana njia ya kujinyanyua, hawana watu wa kuambia vitu vyao, lakini hawatakiwi kuishia hapo. Wanatakiwa wanyanyuke, watoke nje, wakatizame vijana, wazee wanafanya kitu gani, au watu wanafanya nini kwa ajili ya living. Unaanguka kwa sababu moja. Binadamu kawaida, sisi sote tunatamani, lakini hatujui tunataka nini. Kwa hiyo tunashika shika shika mpaka utakapopata pale ambapo pako sahihi.
Yep.
Kwa hiyo ukianguka, tafuta pengine, maanake umeamka. Ukianguka tena, tafuta pengine, jaribu kuzungumza na watu, jaribu kutafuta channel. Huwezi kuanguka moja kwa moja, lazima tu utapata channel ya kuamka. Kwa hiyo haya maneno ni mazuri. Vijana, msikate tamaa hata iwe vipi. Kutafuta yani inategemeana na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anambariki yule ambaye anatafuta kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo msikate tamaa. Mimi nafanya biashara, naamini kuwa ninapata. Kuna siku napata na kuna siku nakosa, lakini siachi. Na siku napata nasema wow, leo nimepata, maanake nimeamka.
Yep.
Hivyo yani, msikate tamaa, nyanyukeni, fursa zipo, na hasa hapa Dar es Salaam. Mashallah, jaribuni. Na kitu kikubwa, ukithubutu ndipo ambapo utaweza kufanikiwa. Lakini ukiwa na roho ya kujikatisha tamaa, huwezi kuendelea. Kwa hiyo msikate tamaa.
Yeah.
Yeah.
Kwenye namna ambavyo umezungumza nimekuelewa vizuri sana. Tuseme kwa kijana ambaye tuseme ameanguka sasa anatafuta fursa nyingine, kwa namna ambavyo unavyoiangalia hii dunia sasa hivi jinsi ilivyo, unadhani eneo gani ambapo kuna fursa nyingi na vijana tunaweza tukatumia kwa lengo la kujiajiri? Yeah.
Kwanza vijana huwa tuna tatizo moja, yani au wana tatizo moja.
Yeah.
Vijana wengi hawajui wanataka kuwa nani. Ushaona eh? Tunaanza kusoma from nursery mpaka tunafika form 4 au form 6, lakini hatujui baada ya hapo sisi tunataka kuwa nani.
Yeah.
Labda tunawafuata, mimi nataka kuwa msanii, namtizama Diamond style yake anayokwenda nayo. Ushanifahamu vizuri eh? Lakini Diamond anapitia vitu vingi sana mpaka yeye kuwa Diamond.
Yeah.
Ushaona eh? Kwa hiyo kijana, kwanza jiulize wewe unataka kuwa nani? Wewe kama wewe jitafute, unataka kuwa nani? Halafu jiulize yale mazingira ambayo upo yanakuruhusu wewe kuwa?
Yeah.
Baada ya kuona yale mazingira hayakuruhusu au yanakuruhusu, ndipo utakapochukua hatua. Kwa hiyo jiulize hapo ulipo, upo una nini, unafanya nini, na hicho unachofanya ndicho kitu chako ambacho kinaweza kikakupa maisha mpaka wewe unazeeka. Lazima ujiulize, mimi nafanya hichi nachofanya, hichi nachofanya ndicho kitanipa maisha mpaka nakuwa mtu mzima.
Yeah.
Kwa sababu biashara tunafanya, lakini hapo hapo inaweza ikawa, hapo hapo inaweza ikafa. Lakini lazima uwe una ujuzi wako ambao utakubeba wewe mpaka mtu mzima. Kwa hiyo jiulize, mimi nataka kuwa nani na kwa sababu gani? Basi hapo ndipo utaweza kuamka.
Okay. Sasa ujue umezungumza kitu cha msingi. Kijana sasa anawezaje kujijua kwamba yeye ni nani na anataka kuwa nani? Kwa sababu hii inatokea sana kwa sababu watu hawana vision.
Yes.
Vijana hawana vision. Sasa kijana anawezaje kujijua kwamba mimi ni mtaalamu ama hichi kitu nakijua naweza nikakifanya na huko mbele nikafanikiwa?
Kweli sasa hivi kuna vitu vingi vimeturahisishia kama maybe Google. Ukitumia mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao ya kijamii tunaambiwa utakachokitumia hakikisha kinakupa manufaa. Hasa wengine mitandao ya jamii hawajui kuitumia kwa ajili ya kuwapa manufaa. Wanaitumia kwa kukopi lifestyle ambayo haiwezi kuipata. Ushanifahamu vizuri eh?
Yep.
Lakini mfano ukiiuliza Google, mimi mfano naitwa Fadhila.
Yeah.
Napenda kucheza mpira au napenda kuwa mwanasaikolojia wa vijana. Vipi nitapata vijana? Kitu gani ambacho mimi naweza kuzungumza na vijana, vijana wakanielewa? Basi moja kwa moja Google itakuletea. Kwa Kiswahili na kwa Kizungu. Kuna hiyo AI inakusaidia pia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tusitizame tu simu zetu kwa kutizama nyimbo au vitu, lazima tuweke vitu ambavyo vitatupa manufaa, tutumie vitu ambavyo vitatujenga akili zetu. Uzuri wa ubongo kila siku unataka ufunguke, uwe unafunguka, unaulisha chakula.
Yeah.
Kama wewe vile unavyoona njaa ukatafuta chakula, na ubongo unahitaji hivyo ili upate mafanikio. Kwa hiyo ni lazima utoke, uhangaike, utafute vitu ambavyo vitakufungua. Imagine Europe, nchi za nje, watu unaambiwa watoto wanatumia kompyuta, watoto wanazungumza na hichi, sio wanatumia kompyuta, zile kompyuta ndio watu wa kuzungumza nao, ndio vitu ambavyo vinawashauri. Kwa hiyo wanatizama akili yao inapenda nini. Mfano TikTok, ukipenda kutizama nyimbo itakuletea nyimbo, ukipenda Quran itakuletea Quran.
Yeah.
Yani inaenda na vile wewe moyo wako unavyoupeleka, kwa sababu yani the way you are, vile wewe ulivyo, and your behavior are, na tabia zako ziko hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo jitathmini, watu wananiambia nini? Saa nyingine waulize watu, kwani wewe unaniona mimi vipi? Asikwambie ah, mimi nakuona wewe mzuri hivi. Sio hivyo, akili yangu unaiona vipi? Labda atakwambia kitu. Kwa hiyo wale ambao wako karibu yako watakwambia vitu, hata kama vibaya, we vichukue kwa wema ili uvifanyie kazi. Wakati unavifanyia kazi ndipo kijana utakapojijua, kumbe ala, mimi hapa si fit, inatakiwa kutoka. Utaweza kujisaliti.
Yeah.
Utakapoweza kujisaliti ndipo utakapopata mafanikio yako. Na mafanikio sio pesa ambazo nazo.
For sure.
Pesa hazitoshi, kwa sababu kama pesa zinatosha Bakhresa asingezalisha kila siku. Lakini jina la Bakhresa hata mtoto mdogo ukimuuliza analijua. Kwa hiyo Bakhresa ndiyo mafanikio, sio ile biashara alokuwa nayo, kwa sababu mtoto wake anaweza kuendeleza au anaweza kuanzisha kitu chake. Kwa hiyo lazima ujijue, ndio hiyo point yangu eh?
Yeah.
Lazima ujue unataka nini, uwe nani, unatakiwa kufanya nini.
Okay.